Happy birthday kama mimi navyomposti Lisa Lisa, afu auone comment za mamako kama wewe mwanaume au shoga au dada au mkaka. Sasa shoga naye atakujikuta mwanaume, unajua hii dunia inaenda speed wewe. Eti shoga mtu atakujikuta mwanamke tena, kuna muda ajifanyie mwanaume. Tukuelewe vipi mwanamke nangayo na kanangayo meza kwa haijajaa, meza kuu jana haijajua, juzi haijajaa meza kuu, na bila mimi kufresh ule uchafu wako. Wewe lipstick yani inawasha. Alafu bwana sisi tulozoea FBI ukatulizia vitu vya 20,000 na tunaona wajinga. Eti kisa kachamana na GIGY Money kaenda kuchukua brand. Kaona mwenzie Paula akafungua brand yake nini, naye kaenda kuchukua liukumbi huko sijui la kakangu zake kamdhamini bure. Eti na mimi event. Sasa nikamwambia la kucheza wewe nani? Mimi nampenda sana KP event. Hana bei za mbambamba, si unajua kuna madeni hapa. Kalipia event hiyo, watu hawajakaa kwenye viti ila vitu utavilipia hivyo. Unagombana na mtoto wa Mungu, last born wa taifa. Kuna mimi na pateni, usicheze na sisi. Wewe cheza na malinda yako, cheza na sketi zako, cheza na vijola vyako nyumbani, cheza na hiyo skabu yako ya kijani yenye rangi ya CCM. Mimi uniwezi. Yaani mimi kuna muda tunakuonea huruma. Wewe mtu nimekununulia simu. Kila ukilala na kijana anakuibia. Unalia asubuhi, dada yangu nakununulia visimu. Ukikamatwa, huyu shoga yako msagaji huyu, sasa hivi mnaosindikizana China. Si alikutia polisi, alikutoa nani kama sio mimi? Yaani maadui zako wanaweza kaungana kwa ajili ya kukuharibu. Yaani maadui zako wewe wakiungana wanasahau kama wenyewe shai kwa maadui na each other. Aya, bora hata huyu msagaji ambaye ana wigi moja linanuka ubongo atasaidiana na Mange anytime. Huyu mwenye pua kama jamani, pua kama chini, pua yake na inafanana. Wewe naye wewe ungedili na ndoa yako wewe. Una madeni Mbeya. Yaani wewe jiulize, mtu tapeli pako atakutapeli mkoa uliozaliwa mimi. Unataka kudili na Mnyakyusa sasa hivi. Nitamtetea shangazi yangu bilionea ukamlipe bilioni zake wewe. Una madeni. Ungekuwa kimya toka wifi yangu Nicole mdau wa ufeta kuongea na pua yako kama pua kubwa imejaa kwenye screen. Eti naye anaongea. Eti mkojo wa njano baby, wewe unakojoa mkojo wa asali. Baby kojo la ena si lazima liwe la njano, kuna muda la gold mpaka unasema nimekojoa dhahabu. Una kitu kama hiki. Alafu kakojoa mkojo wa pink. Ni nani mna kichaa? By the way, nimekaa hoteli siku 4. Afu sehemu nilikuwa nimekaa nalipa 500,000 kwa siku. Which is kwa wafanya biashara ni kodi yao ya mwezi mzima, wanaingia ofisini na wanapaka lipsheni kila siku, wanaweka na mawigi, wengine wanavaa na vijola vyao. Wewe ndio maana Nyampua Faima hakuchukulia bwana. Mimi bwana Faima wewe uliweza. Kanyoya. Tutakupuliza Nyampua. Yaani wewe sio ulipuliza tumbo likajaa. Ulipuliza na pasta eh? Pasta alikuchanganya. Nataka nikupulize na mimi nikutie gesi. Kwani mnaungana? Na mwingine naye manyonyo amemshinda huko. Anakuja tena yeye nichambie huyo mtu. Wewe kato wasanii huko, wewe si mtu wa mchongo. Yaani mimi msiniingiliage, mnajua hichi kichwa kidogo kama hakina uoga. Mimi kuongea sijui. Tatizo lenu nyinyi. Sasa umeona? Kama mtu kama yule nani, yule shoga angeenda kwa Pastor Tony ampulize. Maana shepu yangu inamsumbua. Mwanaume unasumbukaje nataka wakati una mwanzo na nidimu na wewe unajua kama mimi napoishi. Unajua mimi napoishi. Ungekuwa ni mimi ungeshahama. Baby. Si unajua? Wewe mwenyewe umefanya deco juzi kwa sababu mimi nakaa sehemu miaka 4 na unaona yani niko zangu South Africa ya Goba. Kichwa kikukai sawa mwanaume unaona baby girl, baby girl, baby girl kakufanya nini? Ukiulizwa sasa baby girl kakufanya nini? Una hela. Wewe hela yako. Mimi inanihusu nini? Mimi sio hela tu, shobo yenyewe sina. Na wewe mimi niko sitaki cha wangu. Una huu mdomo mrefu sana, ukiwekewa kamera unalopoka maneno 60, mtu unaongea vitu, unatunga hadi maneno mapya, hadi mradi wako anapotea wewe. Hii. Basi wewe mama muanze hata mjukuu wako atawaambia nini watu? Babake ni T. Msipeleke kutibua msivyoviweza. Mimi nimelewa hii wiki nzima. Leo ndo Monday, is weekend finished to me. So nakutana na vitu mbalimbali. Alafu wewe ushaambia baba yako yuko lelelele. Mimi mtu kabisa linakaja naume. Alafu unajua mashoga nao bana mwe na kimo. Ukiwa mrefu sana shoga inakuwa kama farujoni. Hii shoga mrefu.
Sasa unaangaliaje vingasti wako? Utaangaliaje wachumba zako? Mjikaze wewe, mpaka ulizao wewe mwanaume wewe. Majukumu kuyakimbia tu. Eti oh, nina hela kukuzidi. Aya, hem jiangalie kwenye Insta story yangu ulivyo. Lipshine huijui. Shati linanuka, mimi ndo navumilia kwa sababu kwanza niko mpaka naulizia Edi yuko wapi? Kwa sababu nilienda kwa makeup by Edi nikamkuta. Oh, nakukubali baby, mimi wewe shani uliza Edi, unaweza kuingia live unaongea vile. Live zako sizishushi baby. So mimi, if I know you, it's very hard to deal with you. What I know is you try to be me. Mimi I'm a woman. Hani nimezaa, hani nimepitia uchungu, hani I'm having periods. Do you know periods? My anger is different with you. Little guys coming to this city and think like Dar es Salaam. Kishagombana na Gigi tu umetrend, but you know there's a benefit and good. Huh? Wewe ni shoga, si ndio? Sasa ukiwa shoga, shoga kupata hela kwa sababu unatumia maungo yako, wanakufanya wenzo wanakubandwa malinda tatu tatu tatu. Alafu sasa wewe ni shoga. Shoga akiwa mwizi na lazima aibiwe. Wewe mwenyewe mwizi. You know what I mean? Kipindi cha wangu ilikuwa kila nikitoka hata na dola 2000, dola 100 haipo. Unakuta baby ulilewa jana. Baby ilikuwa hivyo hivyo. Baby sijachukua. Itakuwa lali. Lali yako kwa mwizi ipo. Wewe ni tapeli, mwizi, mzandiki. Na nimeamini kama kipindi chako ulikuwa unaniibia wewe. Sasa hivi mimi napigiwa simu na mademu si kinoma. Jamani, unadaiwa wewe, lipa madeni. Unadaiwa na watu. Basi chuchumaaga uone. Alafu Mungu alivyokubariki huu mkubwa. Sasa ni mtoto wangu. Unakuwa na lidudi likubwa fushoga, unatisha wenzio. Hawaisiki kama wanaenda kuwabaka. Mashoga anakuwaga na maumbile ya paka makeup, njoo kama Bobrisky. Umenielewa? So unabishana na mimi, umevaa eti umeenda kuvaa robu. Mimi nakuvalia robu wewe nani? Mimi nakuvalia shati sasa mimi naenda kama mbaba, maana si shoga yangu. Wewe si mrembo. Mrembo sikia. Unapaka paka mavi usoni uje kuongea na mimi. Mimi sina shida ya kupaka paka mavi. Wewe unakunya mavi unapaka usoni uje kuongea na mimi. Wewe kojo yako yenyewe mavi. Wewe mavi yanakutisha, unashangaa mkojo ndio na kazi unakojoa mavi. Imagine.